Ebana, unakumbuka miaka ya nyuma kuna wimbo mmoja hivi ulikuwa maarufu sana unaitwa Kuachwa ni Shughuli Pevu. Sijajua aliimba nani huu wimbo, lakini leo hii kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda ndo nimekuja kujua maana halisi kabisa ya wimbo ule, na kikweli hakuna kitu ambacho mwanaume au mwanamke anaweza akaki experience kibaya zaidi ya kuachwa. Na mara nyingi sana watu wengi wanasema hakuna maumivu makubwa kama maumivu ya kufiwa. Ukiachana hapo basi moja kwa moja kuna maumivu ya kuachwa pia. Hayo ni maumivu makubwa sana. Hasa bana, unajua kuna vitu ambavyo Haji Manara amepitia sasa hivi, na yote haya yameanza kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa tatu hapa, baada tu ya Haji Manara pamoja na Zailisa kuachana. Haji Manara kuna vitu ambavyo anaonekana navyo sasa hivi, na watu wengi wanasema hali ya Haji Manara haijakaa sawa. Kuna video mbalimbali ambazo zimeanza kusambaa huko mtandaoni, lakini pia kuna picha mbalimbali ambazo Haji Manara ametupostia hivi karibuni. Ukiangalia hali yake ya sasa hivi ya Haji Manara utamuonea huruma. Sasa hivi Haji Manara anaonekana kabisa ni mtu ambaye hata akiwa anatembea anatembea kwa mawazo na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna story mbalimbali kwamba sasa hivi Haji Manara ni kama kuna makampuni mbalimbali ambayo walikuwa wanafanya nayo kazi zamani, lakini sasa hivi yote yameanza kumtema baada ya hizo audio mbalimbali kusambaa na vitu kama hivyo. Na Haji Manara sasa hivi ni kama hana pa kukimbilia, hana mpenzi na hana makampuni yale. Lakini pia kuna ofisi mbalimbali ambazo Haji Manara alikuwa anafanyia zamani zimeanza kufungiwa. Hilo ni jambo ambalo sasa hivi Haji Manara anapitia, na watu wengi wanasema itabidi tumwombee Haji Manara. Kikawaida utaweza ukaona ni jambo la kawaida sana ukamcheka na vitu kama hivyo, lakini ukiwa na roho ya huruma utaona ile tabu na of course matatizo ambayo Haji Manara sasa hivi anapitia. Itabidi kweli tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia na ampunguzie haya matatizo ambayo Haji Manara anapitia this time. Bana, sina mengi sana siku ya leo. Mtangazaji naitwa Hansi. Endelea kutazama video pamoja na habari mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Nikushukuru na uwe na siku njema.